Poa, leta habari.
Kwema?
Kwema kabisa.
Bwana, kwa mara nyingine tunashuhudia klabu kutoka Tanzania iko uwanjani leo.
Yes, na ambao ndio usibagaze maneno, usibagaze maneno. Sema tunashuhudia mkombozi wa nchi leo anacheza kuja kukomboa taifa. Utaki. Simba ndio mkombozi wa nchi peke yake au nani mwingine? Mmoja ametudhalilisha jana, taifa limeingia kwenye fedheha. Kuna vikao vinaendelea huko duniani.
Mpira tu ule.
Mpira wapi taifa tumedhalilishwa?
Kufungwa kawaida.
Yeye ndio mwakilishi wa nchi kwenye CAF Champions League na ametudhalilisha.
Leo mapema Mwangola anakufa.
Leo mapema Bravos Maquis ya Angola anafungwa bao za kutosha, na mkitaka kuamini hilo tukutane baada ya game, tutawaambia. Siliwaambia Simba ndio mtetezi wa wanyonge. Wewe kama unaonewa mtaani kwako, njoo Simba. Wewe kama kuna watu wanakuonea, njoo Simba.
Kwa Ateba leo anaingia kambani.
Wewe kama kuna mtu anakuonea, njoo Simba. Simba ndio mtetezi wa wanyonge wa kweli nchi hii. Na jana mimi kama ningekuwa ni kwa IGP wa serikali au waziri wa mambo ya ndani, Mheshimiwa Madi Masauni, wote Yanga ningewafunga ndani. Tia ndani, engineer funga. Wachezaji wote wamekaa wiki nzima kwa kuaibisha taifa.
Kola Ateba vipi anaingia kambani?
Haiwezekani unafungwa taifa ambalo hata makazi halina. Sudani Kaskazini na Sudani Kusini wako kwenye migogoro ya kivita. Ile timu imeenda uhamishoni huu mwaka mzima hawana makazi maalum. Unafungwaje timu kama hivyo? Unafungwaje? Huko tuna taifa la watu milioni 61 Tanzania na Dr. Mohamed Hamisi nikiwemo ndani yake. Unafungwaje jamani? Yanga umetudhalilisha sana. Engineer angekamatwa atiwe ndani.
Bwana bwana. Bwana, acha mambo yako dokta bwana.
Yapi sasa?
Mpira tu ule. Kufungwa kawaida, shida nini?
Kamatwa engineer afungwe ndani. Jamani, Mheshimiwa Masauni umuone engineer anazagaa mtaani.
Simba hafungwi, Kagera hafungwi, Man City hafungwi.
Ametudhalilisha, katudhalilisha sana Watanzania.
Timu zote zinafungwa.
Ametudhalilisha mno. Tuitamani atusaidie aisaidie taifa, kupambania bendera ya taifa. Kwa sababu unapozungumzia michuano ya kimataifa unapambania bendera ya taifa. Yeye kapewa bendera ya taifa, kapewa baraka ya TFF, kapewa baraka na wizara, lakini ameshindwa kufanikisha jambo.
Jana Ally Kamwe kasema kwamba wanachopitia Yanga ni kama ambacho wanakipitia Man City. Pengine unaona ni sawa?
Walichopitia
Wanachopitia Yanga ndicho wanachokipitia Man City.
Yanga wamefungwa, ni timu mbovu, ina timu ina wazee wengi. Unaelewa vizuri? Prince Mpumelelo Dube ya miaka 45 kama mimi hapa. Unaelewa vizuri? Ukizungumzia Pacome ana miaka 39. Unaelewa vizuri? Ukizungumzia Max Nzengeli pia ana miaka 25. Ukimzungumzia nani huyu Aziz Ki Stefano ana miaka 36. Wazee, ni timu ya wazee ndio maana wamefungwa. Unaona vizuri? Kama timu ya wazee imefungwa, unalalamika nini? Mpira wa siku hizi unazungumzia vijana. Wa vijana wadogo wadogo wacheze vizuri, waoneshe maarifa ndani ya uwanja. Sasa wamefungwa wafanyaje? Kwa hiyo kuanzia uongozi, wazee wao, wote wamefungwa. Kwa hiyo binafsi tuseme kwamba tushukuru Yanga amepoteza, maana nchi ingekuwa kwa mazingira magumu kidogo, kelele zingekuwa nyingi. Jana tumelala vizuri, hakuna kelele, hakuna chochote, na mwisho wa siku tumeenjoy. Na leo tuko Benjamin Mkapa kucheza na timu ya Bravos FC kutoka nchini Angola. Ni timu ngumu kiukweli kuiangalia kwa nature ya mazingira ambayo wanayo. Timu ile ukitizama sio ya kuibeza. Wamefanikiwa kwenye group stage kuingia kwenye hatua hii. Maana yake ni wazuri. Kwa leo mwalimu Fadlu Davids atakiwa aje na mpango kazi mzuri, wachezaji wajitume, tuweze kuondoka matokeo ili taifa liwe kwenye mikono salama.
Pengine kwa haraka haraka unaweza kututajia first 11 ambayo kocha angependa angeweze kuanza nayo.
Mimi natamani aanze na Musa Pimpini Kamara namba 1, lakini namba 2 awepo Shomari Kapombe, show me the way, lakini namba 3 awepo Mohamed Hussein Zimbwe Junior, namba 4 pale acheze na Shemaloni Fondo pamoja na Chamou Karaboue, au kama Hamza atakuwa kuna ufiti wa hali ya juu acheze pale Chamou Karaboue. Lakini namba 6 acheze na Diba Mavambo pamoja na Augustine Okejepha. Kwenye kiungo cha juu maana yake cha ushambuliaji anaweza kaanza na Jean Charles Ahoua, kushoto akacheza na Mzamiru Yassin, kulia akacheza na Kibu Denis, alafu mbele kabisa tukacheza na Lionel Ateba. Kikosi hicho nakwambia atoki, anafungwa asubuhi tu first 11 tunamaliza biashara.
Funga funga.
Lakini dokta, yanaweza katokea jana hapa Benjamin Mkapa. Uende na tahadhari.
Yanaweza akatokea, lakini sio kwa Simba hii. Simba hii ya Fadlu. Simba imekamilika brother. Yanaweza akatokea, lakini sio kwa Simba hii ya Fadlu.
Ah, bwana dokta bwana.
Kabisa.
Bwana dokta, mpira una matokeo matatu.
Una matokeo matatu ndio, lakini kwa Simba hii ya Fadlu tuko vizuri kabisa.
Mpira unadunda lakini.
Hata kama unadunda tuko vizuri.
Kwenye maji ya udundi.
Simba ni timu kubwa jamani, kama mnabisha njooni saa 10. Leo anafungwa mtu hapa, tumekuja kutetea taifa. Sisi ndio watetezi pekee wa taifa hili, Simba Sports Club.
Sema wamepotea wapo.
Mimi na mtu mmoja anaitwa Lionel Messi Cristiano Ronaldo Ateba, nashindwaje kushinda hapo?
Dokta, wamepotea, wapo kimya.
Kawaida.
Wapo kimya kama wapo. Kama wapo mjini.
Alafu mji wa baridi. Wa baridi.
Haonekani.
Wamepotea kabisa, waonekane.
Hujawakuta huko mtani mtani.
Huko mtaani hawana cha kuzungumza kwa sababu utaongea nini sasa?
Tatu mfululizo.
Wapigwa yes,
Kwenye vituo vya kupiga kura walikuja, lakini
hatujawaona, tulikuwa tunaona jezi za Simba tu.
Kwenye mstari mlikuwa mnawapisha.
Hawapo hata kwenda kupiga kura, hawajapiga kura. Wanaopiga kura leo ni mashabiki wa Simba tu. Yanga wote wamekimbia. Sasa unapiga kura jana umezalisha taifa.
Dokta, tatu mfululizo.
Kaka, wewe umepigwa na Azam bao. Umefungwa na Francis Chikola bao 3. Umekuja kufungwa leo na mgeni ambaye hata makazi hana. Kwake kuna vita. Wewe utaamka upige kura? Wamelala mpaka dakika hiyo hajaamka. Simu hazipokelewi. Mimi ningekuwa rais wa taifa hili, injinia na genge lake wote tia ndani.